Na mtazamaji, baadhi ya wakazi wanaoishi katika barabara ya Kitale-Eldoret wanaitaka serikali kupanua barabara hiyo ili kupunguza ajali za barabarani ambazo zimeongezeka hivi karibuni iliyotokea na katika eneo hilo la Chemoset na kusababisha vifo vya watu 10. Wakizungumza katika eneo hilo la Chemoset kuwakumbuka waliofariki Januari tarehe 3 mwaka huu, wametishia kufungua barabara hiyo endapo serikali itakaa kimya, Wakenya wakizidi kuangamia kutokana na barabara mbovu. Wanafunzi wa zamani wa shule ya msingi ya St. Teresa waliwakumbuka wenzao wawili waliofariki katika ajali hiyo. Kadhalika wameitaka serikali kuchukulia swala hilo kwa dharura.
Tumekuja hapa kuomboleza vijana wetu walipata ajali. Ajali iliclaim 14 lives. Ombi letu kwanza kama vijana, the Eldoret Kitale Highway ni ndogo sana, hata mnavyoangalia hii si two way, ni one way. Trailer ikikuja inabidi wengine watoke kando.
Uchungu sana. Hii barabara yetu inafaa ipanuliwe, bumps ziwekwe, like ikuwe two way traffic. Ona sasa hivi magari zina overspeed, hakuna bumps kwa barabara. Ni hivyo ndio lives mingi za watu zinapotea. So kitu tunaomba serikali waweze kutupanulia barabara, vijana tusiweze kufa. Sisi ndio tegemeo ya kesho.
President kutupromise kwamba pesa zimetolewa za hii barabara na akiwemo area M promise area, pesa zimetolewa za barabara yetu. Hatuoni nini wakichukua hatua yoyote kututengenezea hii barabara. Juzi tu imepoteza vijana wawili, vijana wetu ambao walikuwa kwa watu 12 wenye walikufa. Hapo kufuatia hapo pia ajali ikatokea ya madam. Ajali imetokea nyingi kwa hii barabara.